KTN News.
Tukiachana na hayo, vita dhidi ya utovu wa usalama kaunti ya Turkana vimepigwa jeki hii leo baada ya vijana 20 ambao waliokuwa wanamiliki silaha haramu kuzisalimisha bunduki 20 kwa hiari kwa maafisa wa usalama katika eneo la Kakongu, Turkana ya Kusini. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai aliongoza shughuli hiyo pamoja na wakuu wa usalama katika eneo hilo. Kusalimishwa kwa silaha hizo haramu kumetokana na mazungumzo kati ya viongozi wa kaunti hiyo kupitia kwa gavana ambaye amekuwa na misururu ya mikutano ya kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa usalama.
Yale sisi tunasema leo hii, County Commissioner, ile kitu hatutakubali kama viongozi wa Turkana ni wahalifu kutoka kwao waingie kwetu na kuanza exercise ya kuua security agents ambao wanapeana security kwa watu wa Kenya, kwa watu wa Turkana. Hiyo hatutakubali, na hatutangojea mtu atuambie mfukuze hawa. Hakuna mtu atakubali mtu ambaye amekuwa armed akuje na kuanza kuchoma magari yetu, kuua watoto wetu.
Uongozi wa Turkana, nashukuru vijana na ninashukuru nyinyi nyote kwa sababu mumeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kutaka watu wakae kwa amani na hii mambo ya kutokuwa na amani ikwishe, sababu wananchi ambao wanapenda amani na ambao wameleta silaha haramu wamerudisha, wanastahili kuchungwa na kulindwa. Kama vyombo vya usalama, tuko hapa kulinda utangamano na amani katika Kenya, miongoni mwa wananchi wa Turkana, miongoni mwa wananchi wageni waliofika hapa kufanya biashara na kuishi na kuoa na kadhalika.
Kamati ya pamoja inayoshughulika mazungumzo ya maridhiano itarejelea vikao vyake Jumatano hii kwenye ukumbi.